Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uko na Mwalimu Maulid ambaye pia ni mchambuzi wa mahusiano na ndoa. Tuna changamoto nyingi katika ndoa, lakini ndoa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza katika sura ya 4 aya ya kwanza, anasema ya ayuha nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira ila akhir alaya. Enyi watu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja na kutokana na nafsi hiyo akamuumba mwenza wake. Ina maana ndoa ndiyo taasisi kongwe kuwepo. Taasisi ya kwanza ni taasisi ya ndoa, na ndoa katika dini yetu ni ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwenye kuoa basi ametekeleza nusu ya dini. Kwa ndoa ni jambo kubwa sana, lakini tuna changamoto nyingi. Mara nyingi huwa tunalalamika, mwenza wangu hanielewi, ima mwanamke au mwanaume. Lakini mimi nasema kabla ya kuhisi mwenza wako hakuelewi, basi jiulize maswali haya matatu. Kwanza jiulize, je, unajua love language yake, lugha yake ya upendo unaijua? Lakini pia jiulize swali la pili, attachment style yake ni ipi? Lakini swali la tatu, je, wakati unapozungumza naye anakuwa katika mudi gani? Mwanasayansi anaitwa Stephen Porges, ni mtaalamu katika polyvagaltheory, ni cranial nerve ya 10 X ambayo ni ya 10 ambayo ina control mifumo miwili, sympathetic system na parasympathetic system. Mifumo hii miwili inamfanya mwanadamu ima awe katika hali ya kujilinda au kujificha, au inamfanya mwanadamu awe katika hali ya kawaida. Sasa unapokuwa unalalamika mwenza wako hakuelewi, basi jiulize wakati gani unapomwambia. Ima unamwambia kipindi ambacho upo katika safe mood. Akiwa kwenye safe mood ni rahisi kukuelewa na mkashauriana na mkajadili mambo yenu, lakini ima atakuwa katika defensive mode. Akishakuwa katika defensive mode, ukileta hoja sawasawa na kuongeza mafuta kwenye moto, ina maana hapa anakuwa amejificha kihisia. Hoja yoyote ukileta hawezi kuiunga mkono, lakini ima atakuwa katika shutdown mode au freeze. Akiwa katika shutdown, maana yake amejificha kihisia, ndani ya ubongo wake anasema sijali. Kwa hiyo hapa kama utamweleza mambo unayoyahitaji hatoyapokea kwa sababu amejifunga kihisia. Kwa hiyo haya maswali matatu ni muhimu sana, lakini tutaanza na attachment styles. Kwa mujibu wa mwanasayansi mtafiti anaitwa David Bowlby na Mary Ainsworth, walifanya utafiti wa nadharia hii, wakatuonyesha kwamba aina ya mahusiano iko aina nne. Aina ya kwanza ni anxious attachment, aina ya pili avoidant attachment, aina ya tatu disorganized attachment, aina ya nne secure attachment. Ima tukianza katika aina ya kwanza, anxious attachment. Anxious attachment hapa ni tabia ya anxious attachment, mtu anakuwa anapenda kupita kiasi. Na aina hizi zote nne au hasa hizi aina tatu Si kwamba ni makosa ya mtu, isipokuwa ni ubongo umejifunza kujilinda, na hizi attachment style tunajifunza tangu tukiwa watoto, zinakuwa katika subconscious mind, katika ufahamu wa chini, ufahamu ambao unaongoza tabia zetu. Mara nyingi matendo tunayoyafanya yakiwa yanatoka kwenye subconscious mind huwa yanakuwa automatic kwetu pasipo sisi wenyewe kujijua kama tuna changamoto. Kwa hiyo ukijua aina hizi, usimshambulie mwenzi wako, tambua hilo na ujue namna gani ya kuweza mukayaweka mukawa sawa. Aina ya kwanza ndio hiyo anxious attachment. Anxious attachment hapa mapenzi ya mtu ambaye ana anxious attachment mara nyingi huwa anapenda kupita kiasi. Kwa hiyo haya mapenzi ya kupita kiasi huwa yanamnyima mwingine space and time, anakosa muda. Kwa hiyo muda wote atautumia yeye na space yote ya mwenza wake ataitumia yeye. Lakini mapenzi ya anxious attachment mara nyingi huwa anapenda reassurance na validation kila mara, anapenda kuhakikishiwa mara kwa mara, lakini pia anapenda kuthibitishwa mara kwa mara. Sasa mtu huyu akikutana na mtu ambaye haelewi aina hii, basi changamoto inapatikana. Lakini aina ya pili, avoidant attachment. Avoidant attachment ni mtu ambaye huwa hapendi kushare hisia zake na mwenzi wake. Mara nyingi yeye anayaogopa mahusiano, japokuwa yuko kwenye ndoa, lakini mahusiano anayaogopa. Aina ya tatu ni disorganized attachment. Disorganized attachment ni mtu ambaye hapangiki. Disorganized attachment, yeye katika mahusiano yake amekusanya sifa za watu wawili, amekusanya sifa ya anxious attachment na akachukua na sifa ya avoidant attachment. Ni mtu ambaye katika malezi yake alipata vitu aina mbili, alipata maumivu lakini pia alipata na upendo. Kwa hiyo anapata tabu kati ya kuchanganya upendo na maumivu. Katika disorganized attachment, mtu anayataka mapenzi lakini pale atakapoyapata anasema siyahitaji. Kwa hiyo ubongo wake unaingia katika mgongano wa come go chaos, njoo. Akishapata anaacha, ubongo unakuwa kwenye mgogoro huo. Lakini aina ya nne ya attachment, secure attachment. Secure attachment, haya ni mapenzi, mahusiano salama. Mtu aliyepata secure attachment anaamini kwenye kupenda na kupendwa. Mtu aliyepata secure attachment amepata upendo timilifu, ima kwa walezi au kwa wazazi wake. Kwa hiyo na yeye amejifunza mapenzi salama. Sasa hawa wote wana inner voice of the brain, wana sauti katika ubongo wao huwa inazungumza. Kwa mfano anxious attachment, mtu ambaye ana anxious attachment katika ubongo wake anasema don't leave me, usiniache kwa muda wote. Ndo maana ameambatana na mwenza wake, hampi muda. Na mara nyingi watu waliopata anxious attachment wanakuwa na wivu sana, kila kitu message, kila kitu anataka kujua kila kitu. Kwa hiyo hii inamfanya mwenzi wake aone tabu. Kwa hiyo ndani ya ubongo wake anasema don't leave me, usiniache. Lakini aina ya pili ya avoidant attachment, yeye anasema don't get too close, usinikaribie sana. Ni inner voice, usinikaribie sana. Lakini aina ya tatu disorganized, anasema I want you but I'm afraid of you, nakuhitaji lakini nakuogopa. Na huyu secure attachment ndani ya ubongo wake, the inner voice of the brain, sauti ya ubongo wake inasema I'm safe to love and to be loved, niko salama kupenda pia kupendwa. Yeye anaamini kwenye kupenda na kwenye kupendwa. Kwa hiyo aina hizi zote nne si kwamba sisi tunakosa, hapana, isipokuwa tumejifunza tangu tulivyokuwa watoto. Kwa hiyo kama mwenzi wako yuko na aina hizi tatu ambazo si nzuri, usimlaumu mwenza wako na wala usimshambulie. Jua kwamba amepata athari tangu alivyokuwa mdogo. Kwa hiyo namna ya kumsaidia, jua, au wewe mwenyewe umeshajijua uko katika attachment style gani, lakini pia umemjua na mwenza wako, ima wewe ndio uko na changamoto, mwenza wako uko vizuri, au mwenza wako yuko na changamoto au uko vizuri. Kwa lengo na makusudio si kumpa maneno makali, si kumshambulia, bali ujue. Kitu cha kwanza unachotakiwa umjue mwenza wako kabla ya yeye kukujua wewe. Kwa hiyo mjue ili umsaidie. Kwa hiyo kama atakuwa na anxious attachment au atakuwa na avoidant attachment au atakuwa na disorganized attachment, ni mpeleke kwa mshauri, tafuta namna nzuri ya kumrekebisha, kumsaidia, kuwa muwazi, mwambie vitu ambavyo huvipendi, bwana hivi na hivi na hivi, lakini kwa namna nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nini alifanikiwa katika nyanja zote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanikiwa, lakini Allah anatupa siri kwa nini alifanikiwa katika sura ya 3 aya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Allah anasema kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini. Maana yake lugha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa laini, the most strong man on earth, mtu ambaye alikuwa ni mwenye nguvu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nguvu za kimwili, lakini alikuwa mpole, lugha yake ilikuwa ya upole, lakini tabia yake, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini. Lau kunta faddan, laiti ungekuwa mwenye lugha kali, mwenye sauti gharidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min haulika, basi wote wangekukimbia. Maana yake wake wangemkimbia. Kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wake 9 wote alikuwa nao kwa wakati mmoja, lakini hakuna hata mke mmoja aliyetamani kumkimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia angekimbiwa na maswahaba na angekimbiwa na watu wengine, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa mpole, mwenye lugha laini, ikawa rahisi sana kwake hawa watu wote kuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukishaona kwamba ima mwenzi wako ana changamoto kati ya hizi, basi tumia upole, na upole si kuyafumbia macho mambo mabaya au mambo yanayokukera, bali upole kuwa na usikivu na kumweleza mtu jambo kwa namna nzuri, kwa kumsaidia. Kwa hiyo katika hizi attachment style aina nne hizi, kuzijua ni muhimu sana, na hii ndio maana ndoa nyingi sana zina changamoto. Ukifanya uchunguzi na kutana na watu mbalimbali, mimi kama mshauri katika mambo ya ndoa, wakija wakinieleza changamoto zao, mara nyingi inakuwa changamoto katika hizi aina nne za attachment styles. Tutaendelea na vipindi vijavyo, tutaona aina mood ya mtu anakuwaje, safe mood, tutakuja kuona safe mood au a defensive mood, au mtu akiwa katika shutdown mood, freeze. Tutakuja vipindi vijavyo tutakuja kuona inakuwaje mtu anakuwa katika mazingira haya. Kwa leo kipindi chetu kimeishia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibn Jazar